Kwa niaba ya mkoa wa Tabora, mimi ninawatakia na Watabora wote tunawatakia timu yetu ya Taifa Stars kila la heri katika kuelekea kwenye mashindano ya kufuzu kwenye AFCON. Najua kama Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amewekeza kikubwa sana. Tumeona mafanikio makubwa ambayo yanaendelea kupata hizi timu za Simba na Yanga, lakini hata katika timu hizi ya taifa, lakini pia na timu ya wanawake ya kandanda. Kwa hivyo hatuna shaka kwamba vijana wetu wataenda kutuwakilisha vizuri, timu ni nzuri na tunaombea kila laheri ili waweze kufika, waweze kufuzu katika mashindano haya.
So, timu yetu imekuwa na mkusanyiko wa vijana kutoka nje na ndani, pengine kwa kuweka kama mdau wa michezo, vijana hawa kwa haraka haraka wameongeza kitu gani kwenye timu ya taifa, na jana ilikuwa na mchezo wa kirafiki?
Mimi nasema vijana wameongeza tija na uzoefu, na ni vizuri kwamba inawajengea pia vijana wetu uelewa wa mashindano ya nje na jinsi ambavyo timu wanaweza kufanya kucheza kwa pamoja kama timu. Kwa hivyo bila shaka tutafanya vizuri na tuta qualify.
Sawa, na pengine unaitabiri kufika hatua gani, robo finali, nusu finali au kuchukua ubingwa kabisa?
Sisi tutakwenda mbali, tutakwenda mbali sana. Sisi hatuna shaka kwa kweli, kwa sababu hii ya robo finali ni obvious, yani kitu haina shaka. Tutafika hata nusu finali, tutakwenda huko, tutapambana huko kabisa kwenye nani.
Serikali kwa upande wa mkoa imekuwa na mikakati mingi sana ya kukuza michezo, pengine kwa mwaka 2024 tunategemea kuwa na vitu gani vya ambavyo vitaonekana kwenye masuala mazima ya nyanja ya michezo na mkoa ukaibuka kinara kwenye michezo?
Sasa hivi kwanza yale mashindano ya UMITASHUMTA na UMITASHUMTA yataendelea kufanyika hapa Tabora. Lakini vile vile kwa maana timu zetu za Tabora United na hii timu ya Rhino Rangers tunaendelea vizuri. Sasa hivi jitihada iliyopo ni kuendelea kuhakikisha kwamba hii mfano hii timu yetu ya Tabora United inaanza kufunga sasa katika mechi hizi zilizobakia. Tuko katika nafasi sio nzuri ya, lakini tunatakiwa tupande zaidi. Naomba support ya wanatabora wote, najua wanatabora wanaangalia sana timu yao, na tuweze tukawapa hamasa, tukawasaidia. Najua timu mechi zinazokuja watacheza hapa nyumbani, basi tuache ushabiki pembeni. Najua Simba ikija hapa watu wataanza kuangalia timu zao. Tumekwenda tumecheza na Yanga Dodoma na mchezo ulikuwa mzuri sana, na hata ukiangalia matokeo ya moja nani bila ni kwamba tumecheza na timu kali ambayo imeweza kufunga timu kubwa magoli 5, lakini sisi ikawa ni moja. Kwa hivyo tupo vizuri sana. Naomba tu wanatabora tuendelee kuwashika vizuri timu yetu, na pamoja na changamoto ndogo ndogo tusiwavunje moyo.
Tukushukuru sana.
Asanteni sana. Shukrani.